Ningependa sana waungwana hapa, majenerali waje watoe majibu. Kitu ambacho mimi nataka nikubaliane na nyie, na labda tutaanzishia mgogoro hapa hapa na askari wangu, kwamba kama kweli tumeshusha faini kutoka 30,000 mpaka 10,000, lakini bado tunakutafuta mpaka tukurudishe kwenye 30. Hiyo kwa kweli hapana. Hiyo kwa kweli hapa. Hiyo hapana, kwa sababu pia hizi faini hizi sio vyanzo vya mapato. Hizi faini ni kukufanya tukupige adhabu ili ujifunze kesho ufanye nini. Na hawa jamani wazuri, mimi naelewa. Kwa hiyo jamani, ngoja na wao, hilo ni moja tu nimechombeza, lakini mengine mengi mmezungumza nao ya kuwakamateni wakiwa wamevaa nguo za kiraia, za kuchukua pikipiki yeye anaendesha, wewe umesimama labda umechukua embe unakula, unashangaa mtu anaendesha pikipiki. Wewe umeenda kutafuta chenji, unashangaa pikipiki inaondoka. Kwa hiyo yote na mengine watajibu, lakini nataka niwaambie kwenye hili la faini ambazo ni zaidi ya moja, ili mimi nitasimama na nyie.
Wa serikali, na mimi nakubaliana nayo kwa 100%. Na niseme kabisa wenyewe watu wa bodaboda watakuwa mashuhuda. Niliwahi kusema pale kwenye kikao Bwalo kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ina vyanzo vingi vya mapato, haitegemei shilingi 10,000 ya bodaboda. Uongo mwenyekiti? Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo nilishalisema hili kwenye kikao kwamba serikali ya Dr. Samia haitegemei 10,000 ya bodaboda kuendesha nchi. Ina vyanzo vikubwa ikiwemo bandari na migodi. Ni kweli. Lakini Mheshimiwa DC nikiri, ni kweli kwamba hawazungumzi uongo, wanaandikiwa faini 2 mpaka 3. Mimi huwa napenda kuzungumza ukweli. Mheshimiwa DC, iko hivi. Sisi sote ni binadamu. Nimemkamata hapa Omari. Mimi kama ofisa wa polisi nimepewa pawa ya kufanya maamuzi kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza kuelimisha na kuonya. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili kuandika faini ya papo kwa papo kwa maana notification. Na eneo la tatu ni kumpeleka mahakamani. Sasa swala la kuassess huyu ni nimpe elimu na kumuonya, nimwandikie faini kwa maana notification au nimpeleke mahakamani, linabaki kwangu mimi ofisa wa polisi niliyoko kwenye field. Changamoto Mheshimiwa DC iko hapa. Kuna makosa kweli unaweza ukaangalia ukasema hili naweza nikaonya na nikaelimisha au nikamwandikia faini moja. Lakini kuna makosa ni ya makusudi kabisa, wakati mwingine hata kumwandikia faini ni favor badala ya kumpeleka mahakamani. Kwa mfano, umemkamata mtu, kosa la kwanza ni wale ambao tunaosema kwamba anaendesha ametumia tairi moja. Ina maana hiyo matumizi mabaya ya barabara. Kama haitoshi bado hiyo pikipiki mbovu kwa maana inapiga basta. Kama haitoshi huyo mtu hana leseni, unamfanyaje mtu kama huyo? Lakini niseme kwamba nimelichukua yale mapungufu madogo madogo, nitazungumza na askari at least busara itumike ili hizo faini zipungue. Lakini kwa makosa niliyofanya nikuhakikishie Mheshimiwa DC faini hizo 3 zitaendelea. Kwa sababu haiwezekani ile barabara tuko makundi 6 watumia barabara. Wewe unanyanyua pikipiki lako unatembelea tairi moja, si tukuache. Tukikukamata na hiyo leseni huna. Pikipiki linapiga basta, watu wengine wanashindwa hata kuendelea na shughuli zao, wenye pressure wanakufa, tufanye nini? Kwa hiyo hizo 3 hapo zitaendelea Mheshimiwa DC, samahani sana. Hilo eneo tumemaliza, tuokoe muda twende kwenye eneo jingine. Kwamba kuna watu wanakamatwa sokoni kama ambavyo Mheshimiwa DC naye amechombeza, mtu anakula embe amekamatwa, amekuwa. Hebu naomba niseme hivi, sisi kama polisi kwenye operation zetu tuna assess situation. Tunaweza tukafanya operation tukiwa tumevaa uniform wote. Tunaweza tukafanya operation baadhi ya askari wakiwa wamevaa uniform na baadhi ya askari wakiwa wako plain kwa maana kiraia. Lakini vile vile tunaweza tukafanya operation askari wote wakiwa wako kiraia. Ni sisi tuna assess kuona kwamba tutumie mbinu ipi tuweze kufanikiwa. Sasa changamoto kwa ndugu zetu hawa bajaji, sorry wa bodaboda iko hapa. Naweza hata sasa hivi hapa tukademonstrate, umwambie pale Doto kakae pale, afu waje watu watano mwenye mishikaki ambaye hana element ya askari asimamishe. Mheshimiwa DC kama hakupita katikati hapa kuondoa watu kwenye asimami. Sasa kama asimami Mheshimiwa DC iko hivi, pamoja na huyu mtu ni mkosaji, amepakia mishikaki, hana element, lakini bado ni binadamu, ana haki zake. Tunakataza sana askari kumvamia kwa sababu ni hatari kwake yeye, lakini vivyo hata kwa askari. Ndio maana tukasema sasa mtu kama huyu atakiwa mumfuatilie, akipaki ndipo afanye akamatwe kuliko kumvamia. Kwa hiyo hawa watu wanaosema wanakamatwa sokoni au wapi, wafanye Mheshimiwa DC wanakamatwa kwenye mazingira hayo. Badala ya kumvamia hivi kwa sababu umepakia nini mishikaki.
Ni hatari kwa mwendesha pikipiki na abiria wake, lakini ni hatari kwa nani? Kwa wewe vile vile askari unayefanya hiyo kazi. Ndio maana kwamba mfuatilie, akipaki ndio ufanyeje? Umkamate. Ndizo hoja hapo zinaibuka kwamba nimekamatwa sokoni, nimekamatwa dukani, kwa hiyo iko hivyo. Lakini niseme kama kweli umepaki pikipiki yako umeingia sokoni, alafu wewe umeiacha. Sasa huyo askari kama kukufuatilia atakuwa anajuaje kama ulikuwa na element au ulikuwa umepakia mishikaki? Kwa hiyo shida kubwa iko hapo Mheshimiwa DC kwenye swala la ukamataji wa askari wakiwa wamevaa kiraia. Ni kwa sababu askari akivaa uniform hawezi akanyosha hivi mkono mtu wa pikipiki akasimama. Na ndio maana katika hilo eneo hatuna shida na wenzetu wa bajaji. Mtu wa bajaji ukimsimamisha hapo hapo anakaa pembeni. Ndio maana hatuna huo ugomvi kwamba amekamatwa sokoni, amekamatwa kiraia. Kwa hiyo changamoto iko hapo. Lakini jingine kwenye hilo eneo naomba niongeze, Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu zungumza na vijana. Sisi hatuna uadui na watu wa pikipiki. Sisi na ninyi ni ndugu. Ukikamatwa na askari yuko kiraia, mwambie naomba tufahamiane, hebu niombe kitambulisho chako nione. Lakini changamoto kubwa ya watu wako, Mheshimiwa Mwenyekiti, akikamatwa yeye amesharuka anakimbia. Sasa unamwachia mwizi pikipiki yako. Mwambie naomba nione kitambulisho, bado una mashaka, bado tuongozane twende kituoni. Sasa akishakamatwa tu ameruka anakimbia. Kwa hiyo anabaki yule askari na nini na pikipiki. Ni kweli unaweza ukaibiwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC iko hivyo. Lakini so far niseme ukweli, nashukuru sana kwa ushirikiano ninaopata kwa mwenyekiti wa bajaji na mwenyekiti wa bodaboda na vijana wote. Tunashirikiana sana kwa kiwango kikubwa. Na Mheshimiwa DC mimi kuhakikishia kwamba tunakwenda vizuri na ndugu zetu, japokuwa kuna maeneo yanatuangusha. Mimi na alati wangu aliyepita tuliwahi kujilipua siku moja. Nafikiri mwenyekiti ni huyu huyu ni shahidi. Tuliwahi kusema hivi, hebu sisi hapa Babati tuanzishe utaratibu. Swala la leseni ni mchakato. Watu tuwape miezi mitatu waendeshe pikipiki bila kuwa na leseni wakati wakijipanga taratibu. Kitu ambacho tulijilipua kwa sababu hatuna hayo mamlaka kuruhusu mtu aendeshe chombo cha moto bila leseni. Lakini tubaki tujifikie kwenye kichaka cha makosa yanayoonekana, element, acha kupakia mishkaki, kuendesha umenyanyua tairi, kupiga hizi basta, hebu au unalala kwenye pikipiki.
Au analala kwenye pikipiki. Mimi nimewahi kuona wanafanya hivyo, wamelala hivi kama anapaa.
Lakini bado kuna hiyo shida, wenzetu hawatuelewi pamoja na kutoa hiyo favor. Na imefika mahali mwenyekiti mwenyewe huwa anatusaidia, hata rafiki yangu mwenyekiti wa Mlala pale pamoja na Michael anatusaidia sana kufanya hizo operation. Ni kwa sababu ya mahusiano mazuri. Kwa mimi niwaombe tu yale makosa ambayo tunafikiri kwamba ni ya makusudi tuachane naye, tubaki na yale ya kibinadamu, tuone namna gani tunasaidiana. Nirudie kusema kwamba serikali haitegemei 10,000 yako kuendesha nchi, ndugu zangu. Sawa jamani? Lakini Mheshimiwa DC, naomba kwa sababu mimi ndo nadili na hawa watu, naomba nichipu ini kwenye jambo moja. Hata mimi nasikitika sana ndugu zangu hawa wanapoingia kwenye shida hizi za ajali. Kwa mfano, kuna wakati mtu wa pikipiki anaingia kwenye shida ya ajali na ukiangalia na mtu wa gari, unaona kabisa hapa mwenye haki ni mtu wa nini? Wa pikipiki. Lakini utakuta anakimbia haki yake kwa sababu ya kukosa leseni. Kwa sababu mwenye gari akishajua anasema wenyewe kwamba afande wewe jembe yana wewe dogo. Kwa hiyo twende mahakamani. Kwa mtu wa pikipiki anakimbia wakati haki ilikuwa ya kwake. Nafikiri Mheshimiwa Dasi hapa ameondoka. Siku moja kuna ndugu yangu mmoja wa benki fulani aliingia kwenye ajali pale roundabout ya hapa Singida na mtu wa pikipiki. Yale mazingira ya ajali hakuna ubishi, mkosaji ni wewe ndugu yangu wa benki, kwa sababu alitokea Riziki Road. Tukafika tukapima ajali, wakaja polisi. Kwenye ile scenario mkosaji ni mtu wa benki, lakini mtu wa pikipiki hakuwa na nini? Na leseni. Sasa hili tunalifanyaje? Ikafika mahali wakazungumza, wakakubaliana kwamba kwa sababu wewe mwenye pikipiki huna leseni, lakini mimi mwenye gari ndio mkosaji, hebu kila mtu akatengeneze chombo chake. Sisi tukakamisha taratibu zetu, tukamkabidhi kila mtu chombo chake. Kutoka pale yule mwenye gari akaenda akachukua ile pikipiki ya mtu wa pikipiki, akamwambia inaondoka naye mpaka unilipe. Nafikiri Mheshimiwa Dasi aliintervene na ulinipigia simu. Nafikiri unaikumbuka. Kwa kuna wakati ndugu zetu wanaingia kwenye shida, Mheshimiwa DC, kwa sababu ya nini? Ya uelewa mdogo. Kwa hiyo mimi niwaombe kama alivyosema ndugu yangu wa bima pale, hebu jitahidini uwe na bima, uwe na leseni. Kuna wakati utasimama kwenye haki yako, mtu wa gari atakuwa mpole, atakupigia magoti kwamba tulimalize. Kwa sababu ukienda mahakamani inakula kwake. Lakini mnanyanyasika kwa sababu nyinyi hamna nini hizo qualification za kuwepo watu barabarani. Ndio pale ukiingia kwenye shida na mtu wa gari anakwambia twende mahakamani, wewe unakimbia kesi. Wakati haki ilikuwa ya nani? Ya kwako, kwamba yeye ndo alikuwa nini? Alikuwa mkosaji. Mimi nafikiri ya kwangu alikuwa hayo. Eneo lingine mwachie ndugu yangu operation officer, kama anapa kuongezea aongezee kwa sababu ya muda, Mheshimiwa DC.
Majina yangu naitwa Joseph Shayo. Mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na masuala ya faini hayo aliyosemea huyu kwa upande wa bodaboda. Mheshimiwa Rais alikuwa na nia njema ya kututoa kwenye faini za 30,000 mpaka shilingi 10,000 kwa sababu alitambua namna ambavyo maisha ni magumu kwa bodaboda. Lakini tunapokamatwa pale kituoni, Kutoka faini moja shilingi 10,000 unalazimishwa kupigwa faini tatu ndani ya muda mmoja. Hapo naomba busara iwepo. Mheshimiwa DC, kwa mfano ulio hai, mimi juzi kijana wangu pikipiki yake ilikamatwa. Baada ya kuikagua ikakutwa na makosa mawili, moja la helmet na moja la chombo kuwa kibovu, lakini ikapigwa makosa yale yale yote mawili, hakuna onyo. Sasa naomba wakati tunapoandikiana faini, mjue ni Januari, tuna familia, mbali na kwamba kazi zetu ni bodaboda. Maisha ni magumu, hatuna ajira. Hii ndio ajira ambayo tumeambiwa tufanye. Ndio maana unaona hata mwenyekiti ametabiri kuna siku rais atasema faini ziondoke kabisa.